Watu wengi wamekuwa wakini attack sana ati oh, Susan upendi Kemboi, Susan unaingilia Kemboi, Susan unachukia, Susan unaongea mabaya ya Kemboi kila wakati, Susan ati oh, sijui nini, hatuko Kemboi juu ya kutaka kwetu. And guys, believe me, najua hizo zote. Believe, I mean trust me. Najua that some of you amuku Kemboi juu ya kutaka kwenu. So nataka nikupee tips zenye zitakusaidia huko nje kama Kemboi. Number one, Kemboi inataka mtu ako na discipline. Mtu disciplined kabisa, like mtu amediscipliniwa, mtu mamake akufail kupea discipline, mtu ako na heshima zake, mtu naishi. Inataka mtu ako na discipline yake iko very high. Okay? Number two, Kemboi inataka mtu ako na self control. Mtu anajua the meaning of self control. Mtu anaweza kaa hivi anajua kujicontrol mwili wake na vinginevyo, like mtu anajua kutumia self control. Number three, Kemboi inataka mtu mvumilivu, mtu wa kuvumilia mambo, mtu anajua kuvumilia, mtu akikaa hivi anaweza fanya kitu, wale watu wanaweza invest like pole pole, unaona? Kama we ni mtu unaweza invest pesa kidogo kidogo hivi hadi ununue kitu unataka, then hiyo ndio uvumilivu, unaweza kuwa Kemboi mzuri. Number four, ni four ama ni three? Number four, Kemboi inataka mtu ako focused, mtu amefocus na life yake vizuri, mtu ako well focused, mtu anajua chenye anataka, mtu ameset goals kwa life yake, mtu ako na dreams, very strong one, mtu anajua nataka hii kitu na I will do this hadi nipate ile kitu, target, eh? Mtu anajua kujiwekea target za kimaisha, mtu amefocus na life yake kabisa. Focus. Number five, Kemboi inataka mtu ana marafiki, haitaki mtu wa urafiki. Urafiki kwa Kemboi ni sumu, itakuua haraka sana. Kemboi inataka ule mtu anajua kufanya vitu peke yake, kujiwekea siri, like mtu anaweza jifanyia plans zake peke yake na mtu anajua kujiwekea siri. Okay? Number six. Number six. Kemboi inataka mtu anajua kuishi na watu. Kemboi inataka mtu anajua vizuri sana nikiishi na fulani. Guys, kuna watu wako na roho za kuchukiwa, kuna watu wako na damu za kuchukiwa, and I'm telling you, if umejichunguza ukaona uko na damu ya kuchukiwa, kaa mbali na mambo ya kukemboi. Kemboi inataka mtu ako na roho ya kuishi na watu, mtu ako na damu ya kupendwa. Manake kama ni wale watu wa damu ya kuchukiwa, ukivuka huko nje, ukitoroka huko nje, hiyo kuchukiwa utaipeleka huko nje. Yeah, ukishajisoma uone mimi like people call it a spirit of rejection. Ukisha notice uko na that ka spirit of rejection, tulia kwa contract my dear. Tulia tu kwa contract, manake pale nje Kemboi na spirit ya mnaita ya rejection, hauwezi survive, utaumia sana. Number 8, Kemboi haitaki mtu wa starehe. Haitaki mtu wa... Kumbuka nimesema inataka mtu focused. Inataka mtu amefocus na life yake na haitaki mtu wa starehe mingi mingi guys. Haitaki mtu wa starehe mingi mingi. Haitaki kabisa. 9, sijui ni 8 ama ni 9. Kemboi inataka mtu hardworking. A very hardworking lady. Kemboi inataka mtu hardworking. Mtu anajua chenye akiamuka hivi, si wale watu wa kurelax kwa kitanda the whole day. No, hauwezani kama Kemboi. Hivi hata ukiwa kwa Mwarabu unajisikia hivi, mimi niko na ka spirit ka uvivu. Nikiamuka kuna kakitu kananivuruta back kwa kitanda, usikemboi. Kemboi inataka mtu hardworking, very hardworking. Maanake kusurvive huko nje si rahisi. Na the moment unatoka pale nje kama we si mtu hardworking, kama unajijua ni mwanamke lazy, the moment unatoka pale nje, the only kazi umeenda kufanya huko nje ni umalaya, kujiuza, kutoa mimba, si peke yake. Na pale mahali pameingilia wewe kukua lazy, mwanamke kukua lazy, upendi kazi. Hapo ndo pia mambo na kujiuza, mambo na ulevi, zile starehe starehe nimesema hazitakikani huko nje, hapo ndipo zinaingililia. So Kemboi inataka mtu hard working. Na ya mwisho, Kemboi inataka mtu anajua chenye anataka. Go-getter, sijui go-getter ama ni mwanamke anajua chenye anataka. Mwanamke anajielewa, mwanamke anajua ile kitu ilimleta huku na ile kitu anataka na ile place alitoka na mahali ana plan kuenda. Kemboi anataka mtu kama huyo, unajielewa. So before you Kemboi, ebu watch hii video, confirm hivi hizo vitu zote uko nazo. Juu hizi vitu zote nimesema hapa, ukikosa moja Matokeo yake ni kukua malaya. Ndo unasikia mtu amejiuza, mtu amefanya nini, aibu mingi mingi. Ndo unasikia pia mtu alikufa akiekewa sumu, alidungwa na kisu, alirushwa sijui wakiwa kwa party, walipigana, sijui alikuwa anang'ang'ania mwanaume. So guys, before you kemboi, nimewaelezea vitu zenye mtu, and I'm sure if kuna kemboi atawatch hii video ata confirm if hizi ndizo vitu zinahitajika before mtu akemboi. And if we ni kemboi ama we ni ndalala, you are outside there and kuna kitu yenye unajua inaweza saidia mtu akikemboi, maybe nimesahau, tafadhali andika kwa comment section isaidie mtu mwingine, si ndio guys? Juu pia mimi siwezi kuambia ukae mahali unataka kuuliwa. Mimi naambianga mtu kemboi uokoe life yako. Eh. Nilisikia mtu akisema eti oh, hatutaki kujua kwa nini Kemboi walitoroka, hatutaki kujua. Guys, we understand you. Tunawaelewa mlitoroka juu kulienda vile kulienda. Chenye hatuelewi ni kwa nini mnauana. That's the only thing hatuelewi. Mhm. Kutoroka muliteswa, yes. Ukatoroka ukaokoa life yako. Ile nasemanga run away to save your life. We ulitoroka ukaokoa life yako, but ile point sipatangi ni kwa nini uue mwenzako? Ulikemboi ukaambiwa juu uliteswa kwa Mwarabu, uliambiwa uende huko nje uane. No guys, si ndio? So tafadhali, if we ni kemboi ama wewe ndalala, unajua point inaweza saidia mtu anataka kukemboi ama mtu mgeni amekemboi juzi, andika kwa comment section. And tafadhali wenye mko huko nje, jaribuni kukuwa safe. Jaribuni kukuwa safe na mkumbuke that back in Kenya, back at home kuna watu wanatungojea, kuna watoto tuliacha, kuna family tuliacha, na hawa watu wanatarajia kutuona tukiwa hai, si ndio? Thank you so much for watching.